KASACO TV, we make it happen.
Mambo ni aje wadau wa KASACO TV, Black Beauty tena online, na bila kusahau kuwa hii hapa ni KASACO TV. Kama unavyoona nipo na machali fulani hivi na imani unakwenda kujiuliza hawa washikaji wana nini au wana kitu gani kipya, wametuletea kitu gani tena haswa. Utakwenda kuelewa ni kitu gani ambacho wamewaletea na mtakwenda kujua mengi zaidi pia, bila kusahau kuwa hii hapa ni KASACO TV online. Mambo, uko poa?
Poa. Niko poa.
Shega, uko poa?
Naam, kabisa kabisa, namshukuru Mola.
Mzima? Wow, vizuri sana. Nani vile wanakuita?
Naitwa Bernard.
Nani?
Bernard.
Bernard.
Yeah.
Wow, wewe pia unaitwa
Naitwa Jean, lakini huyu rafiki yangu anapenda kuniita teacher.
Teacher. Kwa nini anakuita teacher?
Anaita teacher kwa sababu anataka kuniita kama mwalimu wa uchoraji.
Kwa ina maana kati yako wewe na mwenzio hapa ambaye ni bora sana kwenye uchoraji ni nani? Ni wewe au inakuwaje? Sijaelewa.
Tunazidiana.
Ina maana wewe ndo upo juu yake.
Hapana, tunazidiana. Yeye ndio hapo juu yangu kwa sababu yeye ana vifaa, mimi sina vifaa.
Okay. I say, na imani umeanza kuelewa elewa tunaelekea wapi vile. Tufate zaidi. Okay. Mnaweza mkaniambia sasa yani
Kazi ya uchoraji.
Kwa hiyo ina maana kipindi hicho mlikuwa wote wawili.
Tuko sote wawili.
Oh.
Yeah, tulianza sote wawili kabisa.
Kwa sasa toka 2016 umesema? Ina maana toka 2016 mlikuwa nyewe wawili na mlijiongoza nyewe wawili mpaka sasa hivi.
16 kabisa.
Anyway, kwa huyo ambaye alikuwa ni tuseme kama mwalimu wenu sasa. Huyo ambaye alikuwa kama mwalimu wenu huyo ambaye mlikuwa mnaigilia kwake, sasa mlikuwa mnaiga kwake. I think naye huko alipo anaona kazi zenu, nafikiri hivyo.
Yeah.
Au hamna mawasiliano naye?
Ah, sio sana.
Sio sana.
Eh,
Okay, nyuma ya hili hamna mtu ambaye anawasimamia.
hatuna kabisa.
Kwa hiyo mnajiongoza nyie wenyewe.
Eh, kweli.
Okay, vipi unaamini nini kwenye kazi ambayo unaifanya?
Mimi naamini nje nikuze kipaji changu na nikuje kupata mafanikio makubwa.
Kwa hiyo unaamini kwenye uchoraji kuna mafanikio?
Ndio.
Kivipi yani?
Kwa sababu kwenye uchoraji ni kazi tu kama kazi zingine.
Na upande yani ni kazi kama kazi zingine, unaweza ukatuelezea yani kwa upande wa wateja labda ni kazi kama kazi nyingine na inahitaji pia wateja nini vitu kama hivyo. Aya, kwa upande wa wateja mnapataje wateja na inakuwaje kuwaje kwa wateja, wanakujaje yani na wanakuja kuwaelezea nini haswa?
Sisi tukichora tunakuwa tunabandika picha yetu kwenye ukuta pale nje pale. Wala kupita pita ndio wanakuja wanakuwa wanatazama picha zetu pale.
Ndio.
Wanakuwa wanazipenda. Zaidi sana ni wenzetu wanafunzi wa shuleni kula, rafiki zetu wa shuleni. Ndio wanataka sana picha zetu, wakiona wanabandika hapa, hii picha nimeipenda mwanangu niuzishe nayo, vitu kama na hivyo.
Kwa una uwezo hata wa kunichora mimi kabisa ukanichora vizuri sana.
Inawezekana. Sasa tatizo tu mimi vifaa.
Kwa hiyo vifaa ndo huna. Mwenzio ndo ana vifaa.
Ana vifaa.
Okay, wewe vifaa umevitolea wapi? Ilikuwaje kuwaje mpaka ukapata vifaa vya kuchorea?
Ah, vifaa hivyo so walitununulia. Walituagizia.
Nani aliwaagizia?
Shangazi yangu ndo mimi aliniagizia.
Ilikuwaje kuwaje hadi akawa ametoa maamuzi ya kuagizia vifaa?
So kujua mimi nilikuwa navaa kazi zangu, nilikuwa mtumia na hizo picha anaziangalia, unaona? Basi akasema una kipaji, akataka nisupport.
Ndio.
Ya ndio hivyo akaniagizia kitabu.
Kitabu.
Eh, kitabu.
Ina maana alikuagizia kitabu. Hicho kitabu kinahusu nini?
Ah, so sema ni kitabu cha mapepa, yaani kitabu ambacho mna vifaa mle ndani yake.
Ah, okay.
Ehe.
Sawa sawa. Kwa hiyo sasa alivyoagiza hicho kitabu, neno gani ambayo aliongea?
So alisema mimi nikazani na kitu hichi, kwa maana kitu hiki kinalipa sana nchi za huko nje huko. Yeah. Ndio kitu ambacho aliniambia mimi. Nikazani tu nisikiaje.
Kabla hujaanza kuchora, ni kazi gani nyingine ambayo ulikuwa nayo?
Ah, nilikuwa sina kazi.
Ulikuwa una kazi.
Eh,
Kwa hiyo ukaona tu kuchora ndo fani yako, vitu kama hivyo.
ya kabisa.
Wewe unasoma?
Nasoma ya.
Na vipi shuleni huko, maana unajua kuna mambo mengi. Vipi kwa shuleni, hupati changamoto zozote zile unajua tena?
Changamoto kabisa hizo. Kwenye kazi kweli haukosi changamoto, lakini sio sana. Yeah, sipati changamoto sana.
Na vipi kwa upande wa labda wazazi wako kuhusiana na kipaji ulichonacho, wanazungumzia nini au wanasemaje kuhusiana na kipaji ulichonacho?
Wazazi wangu pia nao wanazidi kunisupport. Yeah, wananiambia mwanangu kazana. Sasa mama yangu anapenda kabisa nikazane na hiki kitu.
Ndio.
Wanatembea na baraka za mama yangu na baba yangu.
Wow.
Ndio.
Kwa hiyo ile pale ndio ofisi yenu kabisa kabisa kabisa, yani mtu yoyote akitaka kuwatafuta au labda anataka mumchore au uchoraji wa aina yoyote ile, akija tu hapo ofisini kwenu anawapata.
Yeah, tupate.
Hamna ofisi nyingine tofauti na hiyo hapo, ni hapo hapo tu.
Hapana, tuna ofisi. Pale pale kabisa.
Kwa hiyo na wewe una uwezo hata kunichora mimi kabisa nilivyo hapo, unaweza kunichora kabisa nilivyo hivi
Yaani hivyo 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 na kuchora.
kabisa.
Ukweli.
Jamani, hawa washikaji ni noma, ni noma. Usiwaone mili midogo hivi au ukawachukulia kwa udogo wao kwamba kila kitu ni kidogo. Hapana, watu hao wana vipaji, ana uwezo wa kukuchora wewe ulivyo hapo hapo mzima mzima, akakuchora kabisa copyright. Naamini picha unaziona kama wanavyochora, yani kazi zao unaziona pia, wanachora vizuri sana kama hivyo yani. Vipi ikatokea fursa, sawa, mtu akajitokeza akasema, dogo, mi nimependa kazi yako, napenda unavyochora, yani I see, nimependa sana. Kwa hiyo sasa nataka nikudhamini au nataka nikupeleke mambele huko ili ukafanye kazi huko, utaenda au utasema hapana, mi nataka nibaki hapa hapa nyumbani?
Mimi nitaenda kwa sababu nataka nikuze kipaji changu. Nataka nikuze kipaji changu kabisa, ndio nitaenda huko nitumike kazi ili nipate ujuzi zaidi.
Kwa hiyo akija mtu hapa ghafla, tayari kabisa unaenda.
Naenda ya.
Vipi kwa upande wa wazazi, hawataleta kipingamizi, labda waseme hapana, wewe unatakiwa ubaki hapa, vitu kama hivyo?
Wazazi ni kuongea nao tu.
Kwa hiyo wewe unaamini kuwa unaweza kuongea na wazazi wako na wakakukubalia kabisa, wakaamini kwamba wewe ndio hivyo.
Ndio naweza nikaeleza wazazi wangu na wakanikubalia.
Vipi na wenyewe kuhusiana na kazi unayofanya, na wenyewe wanasemaje kuhusu na kazi unayofanya?
Fresh tu, hawazingui kivile, lakini maza nao anataka kuzingua sana.
Anazingua kivipi? Yani anasemaje?
Yaani nikatisha tamaa na nisema sema.
Sasa unajisikiaje sasa kuona ni kwa upande wa familia mmoja ndo kidogo yupo upande wako, ukichekishia maza, unajua maza ndo kila kitu, yani ndo hivyo tena, naye ndo hivyo anakukatisha tamaa, vitu kama wewe unajisikiaje yani?
Naona tu ni kawaida kwa sababu nimeshazoea.
Na unaona kukata tamaa kwako ni mwiko kabisa?
Hapana, siwezi tena nikakata tamaa.
Okay. Unawaambia nini wale wazazi ambao huwa yani hawapo tayari kuruhusu watoto wao wafanye kile ambacho wanapenda kukifanya? Unawaambieje kwa hao wazazi, akiwemo pia na mazako ambaye anakukatisha tamaa, unawaambieje?
Nawaambiaje waruhusu tu watoto wao wafanye kitu ambacho wanataka. Kama watoto wao wana kipaji sana wakataza, inakuwa haipendezi.
Sawa, ni changamoto gani ambayo unaipata haswa ukiwa unachora kabisa, uko kwenye uchoraji? Ni changamoto gani haswa ambayo unazipata?
Changamoto mimi sipati sana kivile. Changamoto ni sipati.
Okay. Vipi kwa leo, biashara ya leo imeendaje?
Biashara iliko fresh, tunachora, kuna picha ambayo tunachora.
Picha ya nani?
Picha ya Samia.
Hey, I say Mama Samia, I say. Wanamchora Mama Samia. Na I think hiyo picha inaenda kabisa, wanaipeleka huko mambele. Samia mwenyewe anaiona. Wewe unasubiri nini? Toa oda sasa uje uchorwe. Yaani tena achana na zile mambo, yale mambo ya kusema nende nipige picha nini, wewe unakuja mwenyewe unakaa style unayoitaka mwenyewe anakuchora hivyo hivyo. Karibu sana. Njooni hivyo. Vipi kwa mitandao ya kijamii mnapatikana?
Bado.
Bado. Kwa hiyo bado ina maana kati yenu nyinyi wawili hamna ambaye hana simu.
Tuna simu ya kutumia kabisa.
Sasa hivi kwanza niwaulize kitu, mnajibebaje yani kwa kazi yenu? Mpo nyinyi wawili tu, afu nikichekishia kwa umri wenu. Hivyo niulize kwanza, wewe una miaka mingapi?
14.
14. Wewe 14 umesema 16.
16.
Kwa umri wenu nikiuangalia ni bado mdogo sana, sawa?
Kweli.
Na kuna baadhi ya mahitaji ambao mnayahitaji, sawa? Kikazi zaidi mnakuwa na mahitaji, tunataka hiki, tunataka hiki. Sasa hapo mnajimuduje yani kwa hilo swala?
Ndio.
Yani mnajichukulia, yani mnajibebaje yani kifupi?
So kwa sababu kwanza ni kazi ya uchoraji, sisi tunafanya kazi nyingine za kutuingizia
Ndio.
Tunahitaji rangi nini. So unakuta pale kazi zinaenda kwenda fresh.
Kama kazi gani hizo mnafanya?
So kama mimi wachana kazi ya uchoraji, natumika tena saluni pale.
Saluni.
Yeah, natumika saluni.
Ina maana pia na saluni, kwenye saluni upo vizuri?
Yeah.
Jamani, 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 sijui nisemeje. Kuna watu wana vipaji na sio kimoja tu. Achana na wale wana kipaji tu kimoja, labda ni music, akibase kwenye music ni music tu. Sasa huyu hapa ni mchoraji, afu tena pia ni kinyozi aisee. Endelea kutufuatilia. Hehe, wewe ni kinyozi pia?
Yeah, mimi ni kinyozi pia.
Kwa hiyo hapo ndo unafanya kazi ya kunyoa pia, kushevu watu, ndo unapata kile kidogo, unanunua rangi, vitu kama hivyo.
Yeah. Kweli. Yaani hapo kwenye saluni ndio tunafanyia kazi yetu ya uchoraji.
Hapo hapo hivyo.
Hapo hapo.
Na wateja wanakuja vizuri kabisa. Kwa upande wa kuchora pia na upande wa kushevu.
Yeah, wanakuja vizuri. Yeah.
Waishazoea.
Tuzoea.
Mtaa huu hapa kuna labda una jirani, unajua tena kuna watu unakuta saluni zipo kama mbili tatu hivi mmepangana, au kwako haipo hivyo, ni wewe tu peke yako?
Haipo hivyo, ni mimi. Pale kwa saluni pembeni yangu, lakini jamaa amefunga, ameacha.
Ameacha, kwa hiyo amekuachia biashara mwenyewe.
Ameniachia kabisa.
Kwa hiyo yani ina maana kwenye mtaa wote huu hapa ni wewe tu fulani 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 fulani.
Ni mimi kabisa.
Ah, ise inaonekana wewe maarufu sana.
So
Umeanza umaarufu wako umeanza ukiwa bado mdogo, nafikiri kwenye 20 na ngapi hivi, yani utakuwa bomba, yani sijui yani inakaaje.
Ndio hivyo.
Vipi na wewe kwa upande wako, na wewe unafanya saluni, una shevu na wewe au inakuwaje?
Mimi si shevu, lakini nataka nijue kushevu. Gisi ana shevugi pale, na mimi natamani niwe kama yeye, napimaga mara moja moja.
Kwa hiyo huwa mnafundishana au inakuwaje?
Tunakuwaga tunafundishana.
Anakufundisha. Kwa mpaka sasa hivi ushakuwa kwenye level gani?
Level bado sijakuwa level ambayo, kwa sababu sifanyii kazi kivile, yani nikijisikia tu ndo naenda na shevu mtu pale.
Kwa hiyo na wewe ndo unataka uingie kwenye kushevu, ina maana hauna kazi nyingine unayofanya tofauti na uchoraji?
Ndio, nataka niingie kushevu.
Wow. Kwa hiyo wote ina maana wote mnataka muwe yani kitu kimoja. Ina maana kama ni kushevu wote ni kushevu, kama ni kuchora wote ni kuchora.
Yeah, ndio hivyo.
Hivi nyie ni ndugu?
Hapana, rafiki.
Ni marafiki? Urafiki wenu una muda gani?
Rafiki yetu una muda kama miaka kama 6 hivi kama sijakosea.
Miaka 6. Mlikutana naje yani nyie wawili?
Tulikutanaga kwa sababu mmoja jamaa hivi, si ndio jamaa wa uchoraji huo. Alikuwaga anachora pale. Huyo jamaa alikuwaga blaza hivi. Sasa huyo blaza alikuwa anakuja kuchora pale kwao, na mmoja rafiki yetu ashaga yuko na Marekani.
Ndio.
Yeye anakuja kuchora pale, na huyo rafiki yetu ambaye ashaga na Marekani tena tulikuwa fika pale kwao sana.
Ndio.
Fika pale kwao tunakuta anachora na sisi tunapendezwa jinsi anachora na sisi tunaanza kuchora pale.
Ndio.
Ndio sisi tukaenda na juana juana, mazoea mazoea mpaka tukakuja kuwa hivi.
Mkaona muungane mwe kitu kimoja, kwa sababu wewe unapenda kuchora pia naye anapenda kuchora, mkaona mwe kitu kimoja muweze kufanya kitu kimoja pia. Okay. Na kwa kuishi wote mnaishi village moja au village tofauti?
Kwa kuishi sisi tunaishi village moja.
Moja hii. Wewe klasi ya ngapi, klasi ya ngapi?
Mimi klasi ya kwanza, yeye klasi ya pili.
Ina maana hampo mbali sana kivile.
Yeah.
Na vipi mnaelewana vizuri lakini hamna ugomvi? Unajua sehemu palipo watu wawili au mkiwa mnafanya kitu kimoja watu wawili, lazima kuna zile purukushani, mara msielewane, mara mpelekeshane, vitu kama hivyo. Kwenu nyie ipo hivyo au mnaishije nyie wawili?
Sisi tunaishi fresh tu, kwetu sisi haipo hivyo.
Hamna kitu ambacho aliwahi ukifanya labda kilikukera sana, yani kiasi kwamba yani ukamjibu tofauti au ukakasirika, yani siku hiyo hata kazini hukufika? Haijawahi kutokea hivyo?
Hapana. Labda yeye.
Vipi wewe kwa upande wako ushawahi kutokea?
Haijawahi kutokea. Yaani sisi tunaishi vizuri tu kama ndugu tuseme.
Kama ndugu, na maana mikwaruzo kwaruzo kubebana hamna.
Kabisa. Yaani
Au ndio ile wanasema wanaume, eh?
Kweli.
Sio?
Kweli.
Ah, jamani jamani. Hivi ndani ya kama miaka 2 mbeleni hivi mnajiona mkiwa wapi? Hivi nataka wote mjibu kwa pamoja.
Yaani unajua tuko mbali sana kweli.
Tunajiona tumeshakuwa mbali kabisa. Tunataka tuko kama mmoja brother yetu hivi naye anachoraga.
Ukweli.
Yeah.
Okay. Hivi kwa hapa Kempo kuna wachoraji wengine ambao wapo au ni nyie tu?
Kuna wachoraji wengine Yeah.
wapo. Na wenyewe wanafanya vizuri zaidi yenu au nyie ndio mnafanya vizuri zaidi yao?
Kuna wamoja tunafanya vizuri zaidi yao na wengine wanafanya vizuri zaidi yetu.
Asa kwa wale ambao wanafanya vizuri mnatamani Kuwazidi au mnatamani muwe wote level moja tu?
Tunatamani tu kama yeo.
Mnatamani muwe kama wao vile. Wote muwe level moja. Hamtamani kuwazidi jamani. Yaani muwe na viwango vya yani kiutofauti.
Tunataka kwanza tuwafikie sasa ndio tuwapite.
Okay, aisee, watoto wenye maarifa. Anakwambia hivi, anatamani kwanza wawafikie then ndo wawapite sasa. Watu wana vipaji jamani. Kwa nyie wazazi ambao mpo tu hamuelewi mtoto anataka nini na yani kipaji chake ni kipi hujui, na pengine hunajua wewe kama mzazi, ila unataka tu kupeleka peleka hivyo, unapeleka kwa unapeleka huku. Mtoto akihitaji hichi muache. Kama ni music mpeleke kwa kwenye music, kama ni uchoraji kama washikaji hapa dogo zangu mpeleke huko huko, maana si unaona wanachora na sio kwamba eti wanajitahidi, wanajua. Yaani mimi nasema wanajua. Kwanza kura yangu nawapa wenyewe kwa sababu wanajua sana. Yaani ukiangalia walivyochora huyu, isitoshe sasa wanamchora rais mwenyewe, sasa Mama Samia wanamchora. Utaiona picha yao, bado hawajamaliza, ndo kwanza wameanza. Maana nimefika hapa ndo nimekuta hapa kwenye kazi hiyo wanamchora Mama Samia. Bila kusahau kuwa hii hapa ni Kasaco TV Online, mimi naitwa Black Beauty.
Kasaco TV, we make it happen.